Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia masomo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, somo la pili kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume na Injili ya Mtakatifu Mathayo. Somo la kwanza na zaidi ninyi wanafunzi. Katika somo la kwanza anaambiwa Israeli ampende Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote. Kwanza huyo Israeli ampende Bwana Mungu. Nyinyi wazazi, kwanza muwapende watoto wenu. Na upendo ambao Mwenyezi Mungu anawaambia Israeli ni ule upendo ambao daima unawafanya mtu amkumbuke na kumwazia Mungu wake katika kila hatua anayopiga katika maisha, katika kila jambo analolitenda, katika kila kitu anachokifikiria. Mungu daima anakuwa mbele na ndani ya mtu huyo. Ndiyo maana ya kumpenda kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Nanyi wazazi, mkiwaweka watoto katika mioyo yenu kwa upendo mkubwa kiasi hicho ambavyo Mungu anakuwa ndani yenu, basi mtatimiza wajibu wa upendo na malezi kwa watoto bila hofu, bila kujali reactions za watoto wenu, kwa sababu mnafanya hivyo kwa ajili ya ustawi wao, kwa ajili ya makuzi yao na kwa ajili ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, maisha yenye wajibu. Ndio kama tulivyosikia katika Injili, ngaji hiyo ni juu ya watoto. Je, mwaweza kuvumilia mateso? Sio mama wala sio baba, ninyi ambao mnataka kuketi mmoja mkono wangu wa kuume, mwingine mkono wangu wa kushoto. Lakini baada ya hawa wana wa Israeli kumjua na kumpenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawaagiza kuyafundisha hayo walioyajua, walioyashika na walioyaishi. Mnaambiwa ninyi wazazi, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Sasa ninyi wazazi, tukirudi katika maisha ya kawaida ya malezi mliopata ninyi wazazi wetu, mmelelewa katika misingi ya imani, mmeona mifano bora ya maisha ya wazazi wenu, na wazazi wenu wamewadisiplini nyinyi, wamewaadhibu ninyi mlipokosea, hawakuwadekeza ninyi. Na ninyi leo mnashuhudia kwetu watoto kwamba malezi ya wazazi wenu, ya babu zetu, ndiyo yamewafanya muwe jinsi mlivyo, wenye nidhamu ya kazi, maadili mema, wenye hofu ya Mungu, wenye wajibu na uvumilivu dhidi ya majaribu. Lakini leo hii ninyi wazazi, wengi wenu mnashuhudia hata mbele yetu watoto kwamba mlivyolelewa ninyi sivyo mnavyotulea sisi leo, kwamba maadili mliokuwa nayo nyinyi sio maadili hayo ambayo leo yapo hivyo kwa sisi watoto wenu. Na wengine mnakiri mmepunguza nguvu ya malezi kwa watoto. Mnakiri kwamba mmekuwa na hofu ya kuwaonya watoto. Mnakiri kwamba mmewaruhusu watoto watende vile wanavyotaka, eti msiwaudhi watoto. Na hivyo hivyo mnakiri leo kwamba watoto wenu wameharibika, wamepotea. Na kadiri tunavyoendelea, kesi za watoto kuwalaumu wazazi juu ya malezi zimekuwa nyingi. Kuna wazazi wameshafikishwa mahakamani na watoto, na mtoto anasema kwamba mzazi wake hakumlea katika maadili mema, katika makuzi mema. Hivyo wazazi, mtambue mna dhamana hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Msiwadekeze watoto wenu wafanye au wapate kila kitu vile wanavyotaka. Na ndio maana katika Injili tunasikia huyu mama wa wana wa Zebedayo anawaombea watoto wake, mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine wa kulia. Kama ingekuwa ni utawala wa kiserikali leo hii, basi ni kama kuwaombea nafasi ya makamu wa rais na waziri mkuu. Na ndio maana katika Injili tunaambiwa hawa wengine wakachukia, kwa nini wale wakae katika nafasi zile? Lakini hawa pamoja na huyu mama hawajui maana ya zile nafasi, sadaka ya zile nafasi. Wanadhani kwamba hao wamepata nafasi nzuri, hao wamepata nafasi za heshima, hao watakuwa ni watu wa kuogopwa. Na ndio maana Kristo anawaambia, mnaelewa mnachokiomba? Anawaambia hamjui. Nanyi wazazi, wakati mwingine kama hamumshirikishi Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yenu, mengi mnayodhani mnayatenda kwa ajili ya watoto sio sahihi. Ndio maana mzazi unadhani kwamba umetimiza kila atakacho mtoto, na baadaye unasikitika kuona mtoto wako ameharibika. Natumia neno kuharibika ikiwa na maana amepoteza maadili au amekuwa na mwenendo usiompendeza Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu hamjui ni kipi hasa mnachopaswa kutenda juu ya watoto wenu, au ni kwa sababu hamtaki kuwaumiza watoto wenu, au ni kwa sababu mnadhani kwamba mnahitaji kuwalea watoto wenu kisasa. Malezi hayana modernization. Malezi yale mliopokea ninyi ndio hayo hayo, regardless ya mazingira tulio nayo sasa.
Pamoja na changamoto na mazingira na mwingiliano wa watu na mila, bado wazazi mtakuwa na hukumu hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu kama mkiwalea watoto wenu vile watakavyo wao, na wapo watoto tayari wanawalaumu ninyi wazazi. Ndugu zangu, katika somo la pili, Filipo ni mfano wa wazazi wenu, ninyi watoto, ninyi wanafunzi. Filipo ni mfano wa walimu wenu, ninyi wanafunzi. Na ninyi ni mfano wa huyu towashi ambaye anasoma maandiko matakatifu lakini haelewi. Filipo anatumwa na Mwenyezi Mungu. Roho anamuongoza Filipo kumfikia huyu towashi. Anamuuliza, do you understand what you are reading? Na huyu towashi anasema, how could I if someone does not guide me? How could I unless someone guides me? Huyu anaonyesha utayari wa kufundishwa, wa kuelekezwa, wa kuongozwa, na anamkaribisha Filipo aingie katika gari yake. Ili somo linaishia hapo, lakini baadaye Filipo alimfundisha, naye alikuwa na sikio la usikivu, na ikafika sehemu wakakuta maji, yeye huyu akaomba kubatizwa. Mpo wanafunzi msio na sikio la usikivu juu ya malezi na miongozo mnayopewa na wazazi, mnayopewa na walimu wenu. Lakini daima mjione, na ndio ukweli, kwamba hamjui hivyo mnavyodhani mnajua, hamuelewi hivyo mnavyodhani mnaelewa. Ndio maana labda kama wengine mshasikia juu ya wenzenu waliokwisha maliza mliosoma nao, ambao wamekuwa na mafanikio makubwa katika masomo na ufaulu mzuri, lakini they could not manage life. Kwa hivyo, regardless of how much you are performing in class, you need to be instructed, you need to be guided, you need to listen. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu.